Tusiwacheke watoto wadogo mkikuta wenzenu pale wanapigana. Amua, mwambie ukweli kwamba ni dhambi, wala usimfiche. Usitetee uovu, bora wakuchukie, lakini ukweli useme. Maana kuna watu unafikiri yani tumeokoka, lakini mwenendo wetu sio mzuri. Sema ukweli, alafu apasuke mzazi. Tabia ni chafu. Lakini tunajiona haya maisha ya kwenda na kurudi, sije vimekwenda vikarudi. Hatutaki kukanya familia zetu. Mtu ndani anakuendesha mpaka basi. Anakuendesha. Kwa sababu ni huyo mmoja, ni wawili, basi unalea kama mayai, mfanye hivi, oh, ni wewe tu, hakuna mwingine. Hayo sio. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mtoto akiwa na hekima atamfurahisha Mungu wa mbinguni. Lakini pia katika kumfurahisha Mungu na roho yako pia iwe na matendo mazuri. Hekima ya Mungu, mwana mwenye hekima amfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yawezekana utakapomshika mwanao kama yai, ataenda kwa mjomba, tabia ni ile ile. Ataenda kwa bibi, tabia ni ile ile. Watoto wa wajukuu wanaamka asubuhi wanaosha vyombo, yeye amekaa kwenye masofa. Bibi ataosha vyombo, atawasha majiko, mzigo wa mama, yeye amekaa kwenye makochi, mzigo wa mama. Na huyo huyo mzigo wa mamae ndo anawahi kuuliza chai iko wapi. Huyo huyo mzigo wa mamae anatukana. Huyo huyo mzigo wa mama anatembea kama masera. Huyo huyo mzigo wa mama anajiinua. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Utakaporea kama yai, ujue kuwa ni hasara kwako, sio kwa mtu mwingine. Haya maisha tupo na kesho hatupo. Lea malezi ambayo yatapita kila mahali, atazoea. Amekuta wanakula dagaa, atakula. Atakuta wanakula mchicha hivyo hivyo, maji na chumvi hivyo hivyo. Hayo ndiyo malezi. Sio mlezi anakula nyama, sije anafanya hivi, anafanya kile, anafanya hiki, amekitembea na kuletea maneno kwamba mama, nilienda kwa shangazi, shangazi alikuwa na roho mbaya. Hapana, umelea mtoto wako kimayai sana, atakuchonganisha na ndugu, atakufanya wao kwamba kila ndugu ni mbaya. Kumbe malezi yako mama ni machafu, malezi yako baba ni machafu. Mtoto anakula peke yake hadi na wenzake. Mtoto asalimii, mtoto ana kiburi, mtoto ana dharau, mtoto anasenkenya. Hayo sio malezi. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye. Akitoka hapa akaenda kwa mjomba, atasema oh, mjomba alikuwa ananitesa. Kwa mjomba, watoto wa mjomba wao wanapewa sijui hiki. Ni malezi. Umemlea mtoto vibaya, hajui kuosha vyombo, hajui kupika, hajui kuwasha jiko, hawezi kudeki nyumba. Mtoto anaingia na vuruga na vuruga, anaachia msichana wa kazi. Alafu ukisema oh, wanamuonea, oh, vikaenda vikarudi, oh, pe. Kwenda huko. Wanasema sije ukaenda mkarudi. Malezi kunja. Kwenye Methali anasema usimnyima mtoto wako mapigo, maana ukimpiga hatakufa, bali utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Piga, kwani ukimpiga yeye anapasuka? Piga fimbo zake tatu za moto moto kweli. Sasa wewe mtoto ukimlea hivyo, kupika hawezi, kuosha vyombo hawezi, hivi kweli tutafika maisha ya leo? Tunafika? Ataishi kwa nani? Mzigo. Mzigo anatukana, mzigo ana kiburi.
Kusema yani mimi watoto wangu dunia hii sijui walimkosea Yesu. Walimkosea wapi? Walikuwa naye wapi? Uliwaona? Walimkosea Yesu. Yesu kweli alitembea nao? Tubadilike. Injili na ihubiriwe kote kote, mitaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Ibada za nyumbani zisikome, bali ziendelee kuhubiri utakatifu. Leo ukihubiri utakatifu unaambiwa oh, sijui vimekwenda vikarudi, unajiona wewe ni mtakatifu sana. Oh, sijui vimekwenda nini. Hapana, lazima mtu avae kibibilia, lazima mtu avae kibibilia. Na maandiko pia yanasema hadharani, kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, bali utu wa ndani. Hapo ina maana Biblia zenu hazisemi hayo, au ni ya kwangu tu nimeyaokota huko? Leo watu wanashindana na kweli ya Mungu. Waambie pilau za upako zimemwagwa pale nani, uone watakavyoserereka. Wanaenda kukanyaga mafuta na maji. Uzinzi hawataki kuacha, uongo hawataki kuacha, masengenyo hawataki kuacha, ulevi hawataki kuacha. Wanataka mafuta na maji. Damu ya Yesu, eti damu ya Yesu. Baraka, napokea mke, napokea gari. Gari la kusaidia nini wewe? Injili na ihubiriwe, na utakatifu lazima uhubiriwe. Wahubiri watoto wako utakatifu. Atakayepingana na wewe jehanamu hutaingia naye. Kila mmoja atavuna alichokipanda. Wakisema mama amechanganyikiwa, baba amechanganyikiwa, kutwa nzima utuambia sisi tusivae suruali, tusivae vimini, amechanganyikiwa. Furahi. Leo tumeokoka, hatutaki kuwaambia watoto wetu kweli. Eti nikisema hata niachia 500 ya mboga, napeleke huko liela lake. Mwambie hiyo 500 nenda kanunue pipi ule. Kabisa. Sio nakuwa umekuwa binti, umekuwa saizi hapa na wahubiria njia hiyo, mtakuja mniache tena. Mtakutana na masela huko. Baadaye tena ile neno, maana ni mbegu, litakuja tena liongee. Kwani kwa nini na yumba yumba sana? Halafu sauti ya Mungu ndio itanena na nyinyi. Mtakuwa watoto wenye hekima. Mshuhudie. Ukiona huko darasani mambo hayaendi, nani humu vurugu vurugu, unapiga kelele, simama jamani, sisi tumechoka kelele, mimi nimeokoka. Wakusanya hao wanafunzi, anza kuwahubiria. Lakini leo mtu umeokoka, ukifika shule mwalimu anauliza, jamani kuna warokole humu? Unaona anainama. Hamna. Sema kwamba mwalimu, wewe nimeokoka. Wewe ni nani? Mwambie mimi ni Mtume Paulo. Na nimehubiri hapa habari za Yesu Kristo, tuache uchawi, watoto wadogo waache uchawi, wako humu wachawi. Lakini sasa unaulizwa na mwalimu, jamani hapa kuna mtu aliyeokoka. Unaanza kuficha ficha. Unaanza kuficha ficha ati nikienda watanifikiriaje? Eti nisimamisha kidole nyosha kabisa kwamba mwalimu wewe nimeokoka. Wanafunzi wacheka hapo, sema mimi nimeokoka. Endelea kuhubiria sasa. Lakini leo tuko hapa tunafurahia neno, lakini shuleni mambo tunayoyafanya sio uongo, uchonganishi, masengenyo. Uona wakuta watu wanazungumzia yule mwalimu unamuona, yani mguu wake umepinda, yani anaenda kama vile anarudi. Ingia pale pale waambie wewe acha, ni dhambi. Sio na wao nakuta ni kweli umepinda. Mungu atusaidie kabisa. Huko shule mnasikiliza neno zuri kabisa hapa, lakini ngoja mkutanike huko matabaka mengi mengi. Utaona wenye vipara, yeye kabisa yule mwalimu mkuu mimi simuelewi. Yaani macho yake akiangalia kama ya kinyonga. Kuna mtu ana macho ya kinyonga. Alafu mimi na hasira waga natamani nimpande jiwe. Hayo ndio maneno yenu. Waingia katikati pale pale unapomzungumzia mtu unasimama, sema jamani mimi nimeokoka. Acheni uongo, ni dhambi. Wakutimue, timuka na begi lako, lakini umtetee Yesu. Wakikuzibua nenda kwa mwalimu.
Kwamba mimi bwana mwalimu mkuu nilikuwa nakutetea. Hao watu walikuwa wanasema hivi wakanizibua. Lakini hapo dakika mbili ni nyingi. Utasikia oh, kweli kabisa na mimi waga natamani. Unajua kuna siku alinichapa mgongoni. Yaani waga namtegeshea pale uchochoroni, nimtie jiwe. Na kanisani na penyewe unaanza kusikiliza, oh Yesu uniinue. Akuinue huku unaponda walimu. Kwa nini hujashuka? Shuka kwangu Yesu, shuka. Jamani watoto, tuache unafiki. Yaani Yesu ashuke kwako wakati unamwazia mtu mabaya. Johnson, Johnson, unasikia? Badilika. Badilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ihubiriwe kote kote. Wewe ukiona mvurugu humo darasani watu hawaeleweki, unasimama unasema mimi nimeokoka, sitaki kelele.
Amen.
Lakini wote mnakuwa kama majogoo. Na umeokoka. Mara kwenye madawati piti piti wanakimbizana, mara wameanguka wamevunja madawati. Mlokole huyo na mtoto wa mlokole. Kashikwa kapigwa, anaenda mama yake kavalia linguo hapa wetu mlokole. Mlokole unaenda kushindana, dero umelivalia juu juu. Nakuja nikuchambue, we mama una adabu, kutwa nzima kunishikia watoto. Wewe umelea watoto mayai mayai, peleka huko. Injili na ihubiriwe kote. Hubiri injili popote. Ukikuta mchungaji wako unamkalia kumsema hapo hapo katikati ya majitu pandikizi, achilia neno. Marko sura ya 15 mstari wa 16 inasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aminie na kubatizwa ataokoka. Kiburi mwache watoto. Si mpaka mama aseme, oh, jamani mwanangu fagia. Ukiamka asubuhi changamka changamka. Lakini leo maskini kazi hatutaki, wakila maandazi sijui vitumbua, wakakusahau unaanza kulalamika. Hii jamani wana roho mbaya. Yaani pendi kweli, yani wamekula vitumbua vyote. Kazi uchape kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shule zinafunguliwa, muwe wastaarabu. Sikiliza ambacho kinawekwa hapo ubaoni. Ugomvi, matukano, hasira, masengenyo, acha ni dhambi. Kimkuta mama yako anasengenya, mwambie, simwogope. Biblia inasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana.
Amen.
Usiogope kwamba eti kwa sababu mwambie ukweli kwamba na wewe mama fulani umezidi, acha umbea, ni dhambi. Wewe kutwa nzima kuzungumzia ya wenzio, wewe ya kwako ya Bwana wayazungumzie. Wewe hapo akikusema unaanza kulia, unaonekana umeonelewa sana. Yaani kwa kweli mimi nahama hii nyumba sio. Yaani kwa kweli nyumba hii kila siku wewe wamekusema. Hey. Lakini wewe sasa unahangaika, unahangaika, unahangaika hatari. Wamekusema eh. Yaani wewe shoga nikwambie, yaani kusema ya wenzake ni hatari. Lakini yeye akisema na hama, hama, kwani unamkomesha nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakumbuke ulivyomsema yule mama, ukumbuke ulivyomsema yule bibi, ukumbuke ulivyomsema yule dada, ukumbuke ulivyomsema yule nani. Leo umesema au umesemelewa watoto wako. Yaani sio kabisa, huu mtaa unaonekana una wachawi. Yaani kutwa nzima kama wewe wazuri mimi na hama, haiwezekani kabisa. Na wewe hama. Kwani unamkomesha nani? Unamkomesha nani? Hama, kwenda. Wewe unasema wenzio, wewe ukikutwa hapo ni alafu watu wa Mbeya wao watakagi kusemwa. Wanataka wasema ya wenzao, yani kama majogoo, mabeberu, huku mtu linalia linampanda huyu, linatembea linamrukia huyu, kwenda huko. Lakini yeye asemwe. Usikie vita itakayoinuka hapo. Kutwa nzima, yani wewe acha tu. Wewe acha tu. Yani alichonifanyia mama nani? Yaani jana nikaenda kuchukua moto, eti akaniambia jamani, naomba zidi Wamekusema au ukosefu wa maarifa. Hivi mtu kukwambia umezidi.